Yes, shalom, shalom, shalom. Habari ya saizi tena. God bless you. God bless you, God bless you all. Mungu awabariki wote. Nimepata neema nyingine tena ya kuweza kuzungumza juu ya jambo kidogo, nikaona ni vema ni share na wewe ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Nataka nizungumze tena kitu kidogo na wewe ili tujifunze pamoja. God bless you. God bless you. God bless you. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:18. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:18. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:18. Biblia inatuambia katika pendo hamna hofu. Note jambo hilo tafadhali, underline pendo alafu underline hofu. Katika pendo hamna hofu. Alafu B yake inasema lakini pendo lililo kamili. Underline pia jambo hilo, lililo kamili, perfect love, lililo kamili huitupa nje hofu. Biblia inatuambia katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa hofu nje, huitupa hofu nje. Kuna swali la muhimu linazaliwa haraka haraka unaposoma andiko hili. Kuna swali la muhimu ambalo linazaliwa na ni muhimu sana kujiuliza swali hili. Anasema perfect love, pendo lililo kamili hutupa hofu nje. Perfect love, pendo lililo kamili hutupa hofu nje. Swali la kujiuliza haraka haraka ni why don't people reach perfect love? Kwa nini watu hawafikii tena ule upendo ulio kamili? Ni swali la kujiuliza haraka haraka, kwa sababu tumeambiwa kuna upendo ulio kamili, kuna pendo lililo kamili. Sasa swali la kujiuliza haraka haraka ni kwa nini watu hawafikii ule upendo ulio kamili? Kwa nini watu hawafikii ule upendo ulio kamili? Jibu la haraka haraka ni kwa sababu bado watu wana hofu. Biblia imetuambia hofu huitupa nje. Biblia imetuambia kwamba hofu huitupa nje. Pendo hutupa nje hofu. Sasa kwa nini watu hawana ule upendo kamili? Kwa sababu ametuambia upendo kamili, perfect love, inakuja na mtu asiyekuwa na hofu. Sasa swali nimesema la kujiuliza ni kwamba kwa nini watu hawana ile perfect love, upendo kamili? Ni kwa sababu watu bado wana hofu. Ni kwa sababu watu bado wana hofu. Utakapoanzisha mahusiano leo na mtu yoyote yule mwenye hofu, uwe na uhakika hataweza kuachilia tena upendo ulio kamili ndani yake, hataweza kuachilia perfect love ndani yake. Watu wana hofu ya nini? Yumkini mtu aliingia kwenye mahusiano akasalitiwa. Kwa hiyo mtu atakuwa na hofu ya to be betrayed, alitapeliwa. Kwa hiyo kama utaingia kwenye mahusiano na mtu yote mwenye hofu ya kutapeliwa, sasa uwe na uhakika atakuwa anajilinda zaidi, atakuwa anajichunga zaidi. Kwa kutumia ule muda mwingi kujikinga, kujilinda, hataweza kuachilia tena upendo ulio kamili. He cannot release a perfect love. Kwa hiyo watu wengi leo wanaingia kwenye mahusiano tayari wameumizwa, tayari wana hofu ya kuumizwa, na kwa sababu wana hofu ya kuumizwa, wakiingia kwenye mahusiano una hofu ya kuumizwa, uwe na uhakika huna uwezo wa kupenda tena, huna uwezo wa kuachilia pendo kamili tena. Utaingia kwenye mahusiano ukiwa unajilinda, ukiwa unajilinda ili nisiumizwe. Kwa hiyo watu wengi leo wameshindwa kuwa na pendo kamili, upendo ulio kamili, wameshindwa kuachilia perfect love ndani yao kwa sababu wanaingia kwenye mahusiano tayari wakiwa wameumizwa. Wanapoingia kwenye mahusiano tayari wakiwa wameumizwa, huko nyuma aliumizwa, kuna mtu alimuumiza huko nyuma, huku mbele atashindwa kuachilia tena perfect love. Perfect love. Hofu ya vitu vilivyotokea huko nyuma, hofu ya vitu vilivyotokea huko nyuma vinasababisha watu kushindwa kuachilia perfect love. Vinasababisha watu kushindwa kuachilia perfect love. Kumbuka Biblia imetuambia perfect love cast out all fears. Pendo lililo kamili hutupa nje hofu yote. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha unapoingia kwenye mahusiano mengine Baada ya nyuma kuvunjika au mahusiano yote yale, huna hofu. Lazima ujichunge usiwe na hofu yoyote ndani yako, kwa sababu hofu itakupa kujilinda zaidi. Utakapokuwa na hofu, hofu itakupa kujilinda zaidi. Utakapoanza kujilinda zaidi, utashindwa kuachilia upendo ulio kamili. God bless you.